Kuendelea sasa, tulikuwa tunaongelea dhima ya gold kwenye mfumo wa fedha, tukasema kwamba gold haipandi tu kama imeamua kupanda ama haishuki tu kama imeamua kushuka, kwamba inategemea na currency ambayo ni USD.
Ndio,
Currency pale inapopoteza purchasing power, investor wanaanza kutafuta store of value sasa, capital yao sasa.
ndio,
Maana yake tunaongelea sasa kwamba investors katika soko la gold, capital inaanza kuflow kwenda kwenye gold sasa, pale ambapo purchasing power ya currency imeshuka, na inashuka purchasing power ya currency pale kunapokuwa na inflation.
sawa,
Kwa hiyo wakifanya hivyo, ndipo sasa tunaposema kwamba wanafanya capital preservation ama inaitwa capital preservation behavior, ambapo sasa kwamba wanalinda mitaji yao sasa kwamba isije kadhalika ikapotea pamoja na currency.
sawa sawa,
Maana yake wanaamua kwenda kwenye kitu chenye uwezo wa kustore value yake kwa muda mrefu. Tuko pamoja mpaka hapo?
sawa sawa, ndio, ndio, tupo pamoja.
La, lakini sio kila currency ikizoofika tu, ila wakati mwingine inategemea sasa kwamba interest rate, sijui real yield, liquidity, vitu ambavyo tutakuja tuviongele, ila kwa kuanzia nilikuwa nataka tuichukue hii kama ndio kianzio chetu, kisha tutaanza sasa kujazilizia kujazia, tuweke kama msingi, kisha tofali tutaanza kuweka juu ya msingi huu sasa, kwamba gold inaathiriwa na currency, siyo ishu ya demand yake wala supply yake kama zilivyo labda kwamba sasa hivi mkilima vitunguu vingi kwamba vitashuka bei ama tuseme wachimbaji wakichimba goldi nyingi itashuka bei.
Sawa sawa,
No, yenyewe inaathiriwa na system ya fedha ilivyo inavyoenda pale fedha inapokuwa imedhoofishwa, gold yenyewe itajikuta ikipata nguvu kwa sababu ya hiyo capital preservation, kwamba ita attract zaidi investor, watu wenye hela kubwa kwenda kuwekeza ama kuhifadhi hela zao kule. Ni kama ilichokuwa wanafanya, kulikuwa na kampeni inaitwa de-dollarization. Mataifa mengi kama China, sijui mataifa gani yalikuwa yana ipiga chini, yanapiga chini dola. Maana yake sasa kitu mbadala, maana yake dola ni global. Sasa kitu mbadala kabla hawajapata kwamba sarafu nyingine au waweke wapi hela zao, maana yake wakaanza kuhifadhi kwenye dola. Ndio hiyo sasa kwamba imeifanya na gold ikawa ikapata demand kubwa sana, ndipo ikapanda sasa maana yake, lakini demand za mfumo ule pale, demand za central bank ni demand ambazo tunasema kwamba ni institutional demand kubwa, sio za retailer kama labda mtu tu ananunua labda mnunuzi wa madini Tanzania. No, demand ya kitaifa zile pale ndio zenye uwezo wa kupandisha thamani. Tuko pamoja?
Okay, tuko pamoja.
Yes. Kwa hiyo gold inaweza ikatumika kama hedge kujilinda dhidi ya inflation. Kwa hiyo sasa cha kufanya sasa, kama nilivyokuwa nimeahidi kwamba twende kwanza tukaitazame chati kwanza, tukisha tutakuwa tunayaongea mengine tukiwa kwenye chati kule kule.
Ah, okay, sawa sawa.
Skrini yangu inaonekana eh?
Ya, naiona vizuri kabisa.
Yes.
Okay. Ah, itakudistract na mamichoro michoro yangu mengi. Ngoja tu.
Sema ungezoom kidogo,
Eh,
ungezoom kidogo maana naona kwa mbali sana.
Inaonekana kwa mbali.
Eh,
Cursor unaiona
cursor naiona,
hapa nikiweka?
Napaona.
Ngoja tuende ambayo haina michoro.
Sawa sawa.
Hapo
Hapa naona.
Inaonekana eh?
Ndio.
Sawa. Bahati nzuri wewe sio beginner kwamba tunaweza kusema "Bana, hapa hivi ndio bei hapa tunapiga advanced course." Kwa hiyo sasa ya, kwa hiyo sasa tunachokitazama sasa hapa kwamba tuone ule uhusiano tunaousema ambao tumesema ndio msingi sasa wa kuitrade gold, msingi wa kwanza ambao tulikuwa tunauweka kwamba tunaimonitor zaidi USD, tunaimonitor zaidi DXY kile ambacho inakifanya, kwa sababu yenyewe inapata intervention za mara kwa mara.
Ya, ndio. Ndio.
Hii ina distract nitoe. Kwa sababu yenyewe inapata mwingilio wa mara kwa mara. Tunasema kwamba sarafu mmiliki wake ni central bank. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yenyewe inapata mwingilio wa wenye mamlaka mara kwa mara, kwa hiyo sasa gold nayo inajikuta kwamba inaathirika mara kwa mara. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutaimonitor DXY ili kuona uhusiano wake na gold kama tulivyousema. Je, ndio ule ule kwamba hii ndio DXY USD sasa, ambapo sasa kwamba kipindi inashuka tunaitegemea gold kuwa inapanda, ama kipindi ikiwa kwenye up trend tunaitegemea gold kuwa kwenye down trend, kwa sababu ni driver ya gold, kwa sababu gold iko denominated kwenye USD.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo zitaenda pamoja isipokuwa kwa matukio maalum kwamba tutayaongea japo na yenyewe kiundani kwamba gold ni safe haven na USD nayo ni safe haven.
Sawa. Sawa.
Inaweza ikatokea USD ikiwa inapanda kwa sababu ya safe haven. Ni nini? Safe haven ni katika mfumo wa sokoni tunasema kwamba ni currency ama ni asset ambayo investor wanaenda kuhifadhi pesa zao pale panapotokea sokoni kuna uncertainty ambayo hawaielewi, wanasubiri kwanza waipishe iweze kupita. Inaweza ikawa hata vita katika mataifa makubwa ama imetokea janga lolote kama ilivyotokea COVID-19 ambalo limeathiri uchumi wa dunia. Maana yake watajiondoa kwenye asset ambazo ni risk on asset, kama uwekezaji kwenye masoko ya hisa, watatoa kule mitaji yao, watapeleka kwenye asset ambazo ziko stable sana. Gold nayo ni miongoni mwa asset ambazo ni stable, lakini USD nayo ni safe haven, lakini bondi nazo ni safe haven. Kwa hiyo USD, bondi na gold zinanufaishwa na majanga.
ama na hali ya sitofahamu katika uchumi wa dunia. Kwa hiyo sasa kuna mazingira utaiona DXY inapanda, lakini na gold nayo inapanda, lakini mazingira hayo utaweza tu kuyagundua kama USD unaipima dhidi ya other currencies, labda unaipima USD dhidi ya euro, maanake euro USD na gold, utaiona kwamba USD ina nguvu, lakini ina nguvu dhidi ya kina euro, dhidi ya kina GBP, dhidi sijui ya kina nani. Ukiondoa sasa currency zingine ambazo ni safe haven, ni CHF na JPY. Currency ni tatu ambazo ni safe haven. Kwa hiyo ukiondoa hao hapo, zilizobaki zote utaziona zinaangushwa na USD. Lakini wakati huo USD inaweza ikawa ina hustle dhidi ya gold, maana yake gold nayo ikawa inapanda. Kwa hiyo ambacho tutakachokigundua kwamba hizi zote zina nguvu ni pale ambapo tutakapozipima zikiwa isolated, sio kwa kuwa tumeziunganisha. Tukiziunganisha katika pair ikaitwa gold USD, maana yake pale tutakapokuwa tunapima relative strength, nani mwenye nguvu dhidi ya mwenzake. Maana yake wote wana nguvu, ila kwa sababu tumewalinganisha kwamba kipindi hiki labda Yanga na Simba wote wako imara, ila wakikutana wao, nani mwenye nguvu, nani ambaye atakuwa na nguvu dhidi ya mwenzake? Ila wakikutana sijui na kina Namungo huko watajipigia, wakikutana sijui na kina nani huko watajipigia, ila wao wakikutana pale ndipo tutajua kwamba hawa wana nguvu wote, ila huyu hapa ana nguvu, amegain nguvu zaidi dhidi ya mwenzake. The same sasa kwamba tukiwa na matukio hayo ambayo nimesema wote watakuwa wakipanda, lakini kuna mmoja pale tunapoitrade, tunapoitazama kama pair, gold kama pair, lazima sasa pale watakuwa kama wametoshana nguvu, tutaona zikirange. Kama Gold ina nguvu zaidi, imenufaika zaidi na hilo janga, maana yake itakuwa inapanda.
Sawa sawa.
Kupanda kwa gold maana yake ni kumzidi USD. Maana yake ili gold ipande, maana yake ina nguvu kuliko USD katika hicho kipindi. Kwa hiyo sasa tunaweza tukatumia DXY, USD index, tukaona kwamba ni kipindi ambacho USD ina nguvu. Tusiende moja kwa moja na conclusion kwenye gold kwamba naenda kuisell kule gold, kwa sababu huenda USD na huenda gold ina nguvu zaidi kuliko USD kwa kipindi hicho. Kwa hiyo DXY kuwa na nguvu katika hali ya kawaida tunaitegemea gold ishuke, ila kipindi ambacho labda wamekiwasha kwamba sasa hivi Trump ametangaza labda kumvamia, anatusumbua sana sokoni. Sasa hivi Trump ametangaza labda bwana, muda wa matazamio umeisha, tunaenda kumwangamiza sijui Irani. Sio tu kukimbia kwamba naenda kuisell gold, naenda kupima kama gold sasa hivi inazidiwa nguvu na USD, ndipo nitaisell, kwa sababu katika nyakati kama hizi tutakuja tukiongee zaidi. Inaweza kabisa kwamba limetokea janga, gold reaction yake ya kwanza huwa ni kushuka, alafu ikishashuka ndipo sasa inaanza kupanda kama safe haven. Kwa nini ishuke kwanza? Tunasema kwanza inafanya forced liquidation. Forced liquidation ni huwa inatokea pale ambapo kumetokea na panic sokoni, aseti zote zitasell, aseti zote against safe haven zitasell. Gold sio safe haven ambayo ni immediate, ila USD ni safe haven immediate, kwamba kuanzia kwenye janga pale pale inapata nguvu.
Kwa hiyo sasa, kama ni kuanzia kwenye janga pale pale inapata nguvu, itapata nguvu, lakini gold itaanza kama asset zingine za kawaida, kama itakuwa kwenye role yake ya commodity, itasell. Ikishasell sasa, maana yake ni nini? Kwamba investor wanafanyaje? Kwamba hiyo forced liquidation, kwamba sell kila kitu ubaki na hela. Wanasell kila kitu ikiwepo na gold. Sasa itasell, maana yake wataiconvert gold ambayo tunaitrade sasa, wataiconvert katika mfumo wa cash. Kisha sasa pale sasa, baada ya hapo sasa, janga likiendelea sasa, watarudi sasa kuanza tena kuangalia kwamba USD naye kwa sababu ni muhusika wa hii vita, bora niweke hela yangu kwenye gold. Maana yake akili sasa zinaanza kurudi kwenye logic, ila kwenye nia ya kwanza, emotions ya kwanza ni kwamba ni kusell kila kitu. Kwa hiyo gold huwa inaanza na hatua ya kwanza ya kwenda chini, kisha ndipo inapanda juu, ila gold USD yenyewe ni immediate safe haven yenyewe ikitokea tu pale pale wamekiwasha, yenyewe itapata nguvu. Alafu sasa baada ya hapo sasa gold itafata sasa. Umeipata hiyo concept?
Ndio, ndio mwalimu, nimepata hiyo concept.
Yes. Kwa hiyo kila pakitokea janga hatuendi moja kwa moja kwa kukariri, tunafanya analysis kwamba tunaitegemea gold ishuke kwanza. Internet yangu inaniandikia sio stable. Unanipata vizuri?
Eh, hapa saizi nakupata, muda ule ilikuwa imestuck kidogo.
Okay, imenionyesha kama internet yangu haiko stable. Kwa hiyo inaanza kwanza kwa kushuka kisha inapanda. Maana yake kushuka kule pale inakuwa imefanya forced liquidation. Ilipokuwa labda inapanda walikuwa wameinunua. Maana yake kitakachofanyika sasa, asset zote ikiwepo kina euro, kina GBP, stocks zote zitasell ikiwepo na gold, lakini gold yenyewe itarudi juu kama hatua ya pili, lakini hizo zingine zenyewe zitabaki ambazo sio safe haven, ni risk on asset, zenyewe zitaendelea kushuka, ila gold sasa itaanza kupanda. Kwa hiyo hapa tunapoitazama DXY hii kushuka, maana yake sasa tunapolinganisha sasa kwamba tunapolinganisha hatulinganishi tu candle kwa candle, kwamba candle hii hapa ilipopanda lazima gold ilishuka, candle hii hapa iliposhuka lazima gold ilipanda. Tunalinganisha swings. Ilipotengeneza swing high, hii gold ilipaswa itengeneze swing low. Ilipotengeneza swing low, gold ilipaswa iwe iko juu kule, inageuka ikitengeneza swing high. Pale ndipo unapopima kwa usahihi, hasa hasa unapofanya intermarket analysis. Intermarket maana yake unalinganisha soko hili na soko hili, sio asset hii na asset hii. Kuna watu analinganisha GBP USD na Euro USD akisema anafanya intermarket analysis. Hapana, pale haufanyi intermarket analysis kwa sababu unatumia asset class moja, ila hapa maana yake unahama soko. Unaweza ukawa uko soko la bondi na soko la sarafu, soko la commodity na soko labda la sarafu. Kwa hiyo pale unafanya intermarket ya uhalisia. Kule kwingine maana yake unafanya tu correlation, ila intermarket inahusisha soko hili unaenda na soko jingine. Kwa hiyo tunapoiongelea gold na USD ni kwamba tunafanya intermarket kwa sababu pale ni currency against commodity. Tuko sawa pamoja, tuko pamoja hapo kaka?
Tuko sawa kabisa, tuko sawa.
Na kuuliza uliza wakati mic unazima. Okay, kwa hiyo ilipokuwa ikishuka, chati yangu ni chafu ina mistari mistari. Ilipokuwa ikishuka, maana yake gold ilikuwa inapanda.
Mike, naona mtandao. Halo, halo mwalimu.
Naam, naam.
Naona mtandao sema ulikuwa unakatakata. Mic yangu iko on.
Ah, okay, sawa.
E, mtandao ulikuwa unakatakata lakini saizi nakusikia vizuri.
Asante, maanake inaniambia mtandao wangu hauko stable huku, kama mvua inataka kunyesha huku.
E,
Kwa hiyo wakati inashuka gold inapanda, tunaitegemea katika hali ya kawaida, na wakati inapanda gold inashuka.
ah, okay.
Ila sasa nikakwambia kwamba tunapofanya ulinganifu tunaangalia swing. Hii imetengeneza swing high, ile tunaitegemea itengeneze swing low. Hii imetengeneza swing low, tunaitegemea tengeneze swing high. Lakini labda tufanye kwa mfumo mwingine, tufanye hivi, tuiunganishe, tufanye comparison ya pamoja, tuiweke DXY.
Okay.
Kwa hiyo DXY yetu ni hii ya blue, ni sawa?
Okay.
Kwamba inaposhuka, sijui sijaweka scale sawa. Hapa kwamba hii imetengeneza swing high, hii hapa imetengeneza swing low, hii imetengeneza high, hii wakati huu inatengeneza low. Wakati hii inaanza kupanda, hii inaanza kushuka, kwa sababu ya huu uhusiano ambao tunausema. Tuko sawa mpaka hapo kaka?
Okay. Tuko sawa kabisa, tuko sawa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo sasa msingi wetu wa kwanza ni huu kwamba hii ikishuka tunaitegemea hii ipande. Sio tu tunaitegemea hii ipande, kwamba sababu tunakuwa tukizifahamu sasa kwamba hii itapanda kwa sababu hizi kama tulivyosema sasa kwamba gold USD sasa hivi kwa mfano kwamba USD ilikuwa inashuka ikaanza kupanda, maana yake ndio maana gold kwa hapo unaweza usione kama iko kwenye ka down trend kwa sababu ya haka ka up trend haka tangu hii hapa. Lakini sasa bahati nzuri bahati nzuri pia ni kwamba hazitokei candle kwa candle.
Ah, okay.
Ingetokea candle kwa candle ni ngumu hata kukusaidia sasa, kwamba kama zote zinapanda kwa pamoja, ni kama mtu anayetumia labda indicator kwamba labda anatumia labda tuseme moving average ama anatumia RSI, Relative Strength Index, kwamba zile pale ikipanda asset unayo trade na yenyewe inapanda, ikishuka na yenyewe inashuka. Sasa unaanza kuwaza "Ah, nani anamuindicate mwenzake sasa, kwamba nani inanisaidiaje sasa, mbona zote zinaenda kwa wakati mmoja?" Lakini pale tunapofanya intermarket ya, lakini tukifanya intermarket analysis inawezekana kabisa gold ikawa kwenye kipindi ambacho inafanya distribution, kwamba haishuki moja kwa moja, ila inafanya distribution ili ianze kushuka.
Kwa wakati mmoja, ndio.
Muda huo USD imemaliza kufanya accumulation na imeshaanza kupanda, ila gold maana yake yenyewe utaiona bado ina range range. Kwa hiyo inaweza ikakupa kuforecast kwamba hii range ya gold ikimaliza itafatiwa na kupanda na kushuka, kwa sababu USD tayari imeshaanza kushuka. Maana yake USD tayari imeshaanza kufanya higher high, inatengeneza tuseme lower high, kwamba imeshaanza kutengeneza kama kitrend hivi, lakini gold bado iko flat.
Okay.
Kwa mfano tuongelee tu hapa, Tuweke kauhalisia kidogo. Kwa mfano hapa gold tukiunganisha hizi peak ilikuwa inapanda, ni sawa? Yaani imetoka chini ikaenda iko juu, si ndio?
Ndio, ndio, Ndio.
Au hujanipata? Kama hujanipata unaniambia tu kaka.
Nimekupata, nakupata, nakusikia, nakusikia, nakupata vizuri sana.
Yaani concept nasema umeipata kwamba mimi nakusikia.
Sijui unanisikia? Eh, ya, ndio gold ilikuwa inapanda inaenda juu alafu ni USD in
Imetengeneza imetengeneza hapa, imetengeneza higher high tulipounganisha hizi peak, si ndio?
Higher high, ndio. Ya, ndio, ndio.
Huku kwa sababu zinaenda kinyume, tunategemea hii itengeneze lower low, si ndio?
Lower low, ndio, ndio.
Lakini hakikutokea hicho. Hii hapa.
Eh, akikutokea maana imetengeneza flat hapo.
Yes, tena sio tu flat, ni kama ilikuwa kuna kamwinuko kidogo.
Eh, ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo unajua kabisa kwamba kinachofanyika hapa ni accumulation. Hii sasa hivi kwa sababu ni history, ni rahisi sana kuiexpect kwamba baada ya hapo ilishuka, lakini wakati huo ukiwa sokoni utajuaje kwamba hii ni fake, hii move ya kwenda kuvuka hapa ilikuwa ni fake breakout? Hapa ime break lakini ni fake kwa sababu kwamba imeenda huku, kwa sababu wakati inaenda katika time frame ndogo ilionekana kabisa labda ni uptrend, inaendelea inatengeneza higher high, lakini huku unaitakiwa uione na USD ikitengeneza lower low, lakini USD haitengenezi lower low.
Lower low, ya.
Maana yake hii ni, tunajua kabisa kwamba huyu hapa ina fake, inachofanya inaenda kuchukua liquidity. Liquidity inaenda, maana yake investor ama tuseme market maker si kwamba lengo lake ni kubuy, lengo lake ni kutafuta oda za sell ili oda za ubuy wanaobuy kwenye breakout ili yeye aweze kusell ili yeye aweze kusell. Maana yake panafanyika, anahitaji kwa sababu ya ukubwa wa oda zao, wanahitaji akitaka kusell atahitaji afanye pairing, atafute kwamba akihitaji kusell anahitaji wa kumuuzia, tuseme kwa lugha nyepesi, si ndio? Tuseme tuseme wewe unataka kununua gold, lazima si awepo muuzaji,
Okay, ndio. Ndio.
lakini huyo muuzaji anatakiwa awe na uwezo wa gold unayoitaka wewe. Labda unataka gold labda ya milioni 100, maana yake awepo mwenye uwezo wa kukupa gold yenye uzito huo.
Ndio.
Kama hakuna, maana yake utaendelea kusubiri au utaamua kukusanya vipande sasa vidogo vidogo, ili kunani kwamba bwana, labda nataka uzito labda wa kilo 1,000 gold inayoitaka.
Sawa sawa.
Maana yake sasa mwenye kilo 100 unachukua, mwenye kilo mia ngapi unachukua. Maana yake pale unafanya accumulation. Maana yake unafanya accumulation, maana yake unanunua kidogo kidogo, sio kwa haraka.
Sawa sawa.
The same utakapotaka kuuza, labda tuseme tuchukulie mfano wa vitunguu tena. Tuseme umejaza vitunguu tandem, unafika labda unavipeleka sijui sokoni Dar es Salaam, sijui Kariakoo, sijui wapi huko. Unafika pale hakuna mnunuzi mmoja wa kuweza kununua kwako wewe, kwa sababu ya mzigo ulionao ni mkubwa. Unakutana na dalali, labda madalali wanataka wajiunge, labda ama wanunuzi wajiunge. Kwa hiyo unakubali bwana, sio lazima niuze kwa mtu mmoja. Maana yake sasa pale unaanza kudistribute kwa watu tofauti tofauti. Una distribute nini? Kile ulichokinunua, kile ulicho accumulate na kule kwamba ulifanya accumulation kwamba mkulima mmoja hakutosha kukuuzia kujaza gari, kwa hiyo ukaanza kufanya accumulation, unanunua kwa huyu, unanunua kwa huyu, unanunua kwa huyu.
Sawa sawa.
Maana yake pale ulikuwa unafanya accumulation. Ulipofika tena sokoni unakutana na changamoto ile ile kwamba huwezi ukausukuma mzigo wako kwa mtu mmoja, unasimama pale kuanza kufanya distribution. Kwa hiyo sasa huku inaweza ikatokea kwamba market maker ana oda nyingi za sell, lakini sasa ataileta price huku juu kwenye watu wenye mfumo wa kununua kwenye breakout. Sokoni mambo ni mengi. Sijui. Sokoni kuna kundi tunaliita commercial. COT report tunaifahamu eh?
Ah, ndio. Ndio, nilimwibia Tadei kidogo. Nilimwibia Anzali.
Okay. COT report ina makundi mawili.
Ndio.
Kwa nini unaongelea COT report?
Sawa.
Kwa sababu ina makundi makubwa mawili tunayokutana nayo sokoni, japo ni kwenye soko tofauti, wenyewe kwenye futures market, ambapo kuna commercial na non commercial.
Sawa.
Non commercial wenyewe tunasema ni hedgers, ambao ni wafanyabiashara halisia kwamba akinunua, yani wao wapo kwa ajili ya bidhaa zao halisia.
Sawa sawa, ndio.
Kama labda ni kwenye gold, anayenunua ni jeweler kabisa, wale masonara wakubwa wale. Anayeuza labda tuchukulie ile sijui ma gold mine sijui nani gani sijui nani huko sijui zile kampuni za uchimbaji. Kwa hiyo sasa price inapokuwa ikipanda, price inapokuwa ikipanda inamuattract yeye kuweza kuuza kwa bei hiyo ya juu.
Sawa, ndio.
Kwa hiyo wao huwa wanaenda kinyume.
Okay, maanake mwenye
Yes, wao wanaenda kinyume na bei, kwamba bei ikipanda wao wanasell, bei ikishuka maana yake ni muda mzuri wa jewelers kuweza kubuy, si ndio? Kwamba anainunua gold kwa bei ya chini, sawa eh?
Ndio. Sawa sawa.
Hujaipata concept, nirudie. Ni kwamba hawa commercial wenyewe hawa commercial wenyewe ni makampuni yanayojihusisha na bidhaa zenyewe kabisa physical, ila tukiongelea non commercial wako sokoni wakiwa na malengo kama tulionayo mimi na wewe, kwamba kuweza kunufaika na mabadiliko ya bei pale bei inapopanda na buy, ikipanda na sell, maana yake tunaziuza hizi asset bila kuzimiliki.
Uh,
Ni sawa eh?
Sawa sawa.
Ila wenzetu wale kwenye kundi la commercial wao wanaitaka physical yenyewe sasa, kwamba kama ananunua tunamtegemea ni wale jewelers ambao wananufaika na gold, sio kwa ajili ya kwamba nainunua gold ili ipande mikononi mwangu niweze kuiuza. No, maana yake yeye anainunua kwa sababu anaihitaji na sasa hivi ina bei ya chini. Kwa hiyo tukiwaona chini sana huku wakinunua, maana yake kabisa tunasema kwamba wao wanaona kwamba imeshuka sana, kwa hiyo ina uwezekano wa kupanda.
Sawa.
Ikiwa inapanda huku, ikiwa inapanda ikavuka labda high, bei imeonekana inapanda sana, maanake ndivyo watakavyozidi kuongezeka kuuza sasa kutoka kwenye store zao, kwa sababu bei ni nzuri kwao.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo lakini bahati mbaya ni kwamba
Sawa.
Wao ukiwategemea kama indicator huwa hawako sokoni, hawako sahihi sokoni muda mwingi, kwa sababu pale inapoanza kupanda wao wanaanza kusema tu kwamba imepanda, wanasell, lakini trend inaweza ikaendelea kwa muda mrefu, na inapokuwa ikishuka wataanza kusell, na ila kwa kadiri inavyoendelea kushuka wataendelea kusell, ila trend inaweza ikaendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana huwa tunasema kwamba wao sio indicator wetu wazuri. Indicator wazuri ni commercial, ni nani commercial, kwa sababu wao wana malengo kama sisi tulionayo kwamba buy bei ikiwa iko chini, ili ikipanda aweze kunufaika, asell bei ikiwa iko juu, ili ikishuka. Kwa hiyo wao ni trend follower. Kwa hiyo wale pale ndio wanatupa kunani. Kwa hiyo sasa hapa nilileta concept kwa sababu gani? Kwamba inapovuka high hapa market maker, nitakuja kumwongelea kidogo market maker. Market maker yeye kazi yake sio kuipeleka price juu wala kuipeleka chini. Kazi yake ni yeye anakuwa anapokea oda za client wake ambao labda kuna wanunuzi na wauzaji, tunasema kwamba ni tunawaita ni dealers, market maker ni dealers. Anakuwa kuna watu bwana, tununulie gold bana, tuuzie gold, umeona. Lakini sasa kwamba akiwa na oda nyingi za sell, ili sasa aweze kutekeleza oda za client wake, maana yake kuna client wengi wanaiuza gold, itabidi sasa aipandishe kwanza bei huku ili buyers waweze kutokea. Buyers anaowalenga ni kama kina commercial. Commercial ni mataasisi makubwa, makampuni makubwa ya kidunia, yani kama kina Toyota, sijui kina Apple, kina Google ambayo wako interested sasa, maana yake wenye uwezo wa kuabsorb oda zake alizonazo za sell, maana yake wao watabuy sasa, yeye ataweza kuwauzia sasa. Maana yake wao wana sifa gani ya kubuy pale price inapokuwa imepanda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huku yawezekana hawakuwa interested, kwa hiyo akaipandisha huku kwanza ili price iweze kushuka. Ndio maana kwenye high, previous high ama previous low ni maeneo potential ya kuweza kufanya analysis. Je, kuna mwendelezo au hii inaitwa kutafuta liquidity. Liquidity ni kutafuta wanunuzi kama wewe ni muuzaji ama wauzaji kama wewe ni mnunuzi. Maana yake liquidity ni uwezo wa biashara kuweza kukutanisha buyers na sellers wenye mlengo mmoja, kwamba hapa wenye uwezo wa kufanya biashara. Najua nimeongea vitu vingi kwa wakati mmoja.
Sawa sawa mwalimu.
Kama nimekuchanganya, ila dakika ndio zimeisha.
Nilikuwa na swali hapo kidogo mwalimu.
Kama maanake hapa tuna sekunde tu itatukatia.
Ah, okay, sawa.
Nafikiri ni hold tutakapokutana kesho, kwa sababu tutaanza vipindi vyetu vitatu, tutaanza kujibu na tutaongea mengi zaidi.